Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada as-siyama ala ibadihi almu'minin liyutahhirahum bihi min adh-dhunubi wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu na bado akawa katuachia neema ya pumzi zetu zinakwenda vizuri. Walillahi alhamdu, tuna haki ya kushukuru juu ya hilo, lakini pia tukiwa tuna matumaini ya kuwa tutaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani na atuwafikishe kuyafanya yale yote yanayostahiki, ili mwezi ukimalizika tuwe tayari tumeshahalalishiwa pepo na kuharamishiwa moto. Watukufu kina mama, ndani ya muda huu mchache leo tutakuwa tunazo naswaha juu ya namna ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa ikizingatiwa baada ya siku chache tu, kwa masaa yenye kuhesabika, tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah. Kwa hiyo itakuwa ni vyema leo hii kukumbushana juu ya lile lililotukabili, ili Allahu subhanahu wa ta'ala akitufikisha tujue nini tunakifanya. Ni vyema tukakumbuka kwamba kad marra bina Ramadhanul madhi, hakika imepita kwetu sisi Ramadhani ya mwaka jana. Wa marrat, na yakapita al-ayamu wal ashhur, yamepita masiku mengi na miezi mingi. Kaannaha saatun, kama kwamba ni saa chache tu. Kwamba tunasema Ramadhani ya mwaka jana imepita kwetu na yamepita baada yake masiku na miezi kama kwamba ni saa chache tu hivi. Tahamaki tunaukabili mwezi wa Ramadhani ya mwaka huu, na kuna watu wengi ambao mwaka jana tulifunga pamoja nao, na kuna wengi ambao tumefunga pamoja Ramadhani zilizopita lakini leo hii wameshaondoka kwenye dunia hii na wanachokisubiri ni kufufuliwa pamoja na kuhesabiwa. Lakini kuna wangapi waliifunga Ramadhani ya mwaka jana wakiwa wazima wa afya, lakini leo hii wako hai na wako vitandani, wala hawatarajii kuifunga Ramadhani hii. Lakini kuna wangapi leo hii mwaka jana tulifunga nao pamoja Ramadhani, leo hii hawajielewi kwa sababu ya maradhi, wala haitarajiwi kwa wao kuweza kufunga tena. Walillahi alhamdu, sisi ndio hivi tunavyojiona. Tunayo matumaini, ni mahali petu kumuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara atufikishe ndani ya Ramadhani ya mwaka huu na miaka mingine ijayo, ili tujiongezee mema yetu kwa muda uliobakia. Na tufahamu ya kwamba hakika kuidiriki Ramadhani ni neema kubwa, kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala kukuwafikisha Mpaka ukaufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema kubwa. Kuna wangapi wametamania hilo, waifikie Ramadhani ya mwaka huu, na walikuwa wana matumaini hayo, lakini hivi sasa wameshasahaulika na wanahesabiwa kwamba leo ni siku ya 10 tokea kufariki. Wengine wanahesabiwa leo ni mwezi mmoja tokea kufariki, kama kwamba wamekimbia. Na ni nini kilichowaondosha wao? Tutasema hakuna sababu isipokuwa sababu kuu ya dhahiri ni muda, na muda unapofika hauzidi wala haupungui. Na kama wao wameondoka kwa sababu ya muda, basi na sisi tutaondoka kwa sababu ya muda, sawa kwa kupata maradhi halafu ndiyo kifo, au kwa kufika kifo moja kwa moja. Lakini ala kulli hali walikoenda na sisi tutakwenda huko. Almuhimu ni kuzingatia safari hiyo utafikia vipi tu, lakini kifo hakina hodari wa kukikimbia, kwa sababu hakikupi taarifa kwa kuja kwake wala kukurubia kwake. Kwa hiyo tunasema kwamba mwezi wa Ramadhani umeshatukabili. Linalotakikana kwa kila mmoja miongoni mwetu, na ndilo la wajibu, aazimie kwamba mwezi huu wa Ramadhani, yani Ramadhani ya mwaka huu, iwe ndiyo Ramadhani bora kuliko Ramadhani zote alizozifunga, kwa maana atazidisha juhudi na hatapoteza muda kwa masaa ya usiku na kwa masaa ya mchana, hata kupitia ile simu yake aliyoizoea kwamba anaangalia kwa kutwa pengine zaidi ya mara 20, anafungua fungua, na akiangalia mengi yao yanakuwa ni yale yanayomuondoshea imani yake, yanayompotezea muda wake, yanayompotezea mali yake, ambayo atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, wapi kaichuma na vipi kaitumia. Sasa mtu kupata fursa kama hii kabla ya mwezi wa Ramadhani, kupata ukumbusho ni jambo la kumshukuru sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uingiapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hukupata ukumbusho, we unasubiri tu kama ni kitu cha kimazoea. Mwezi wa kuishi na njaa unakuja, unafika, unafunga, hujui malengo yoyote, basi bila shaka wewe utapata hasara, kwa sababu hutojua lengo, na bila ya kujua malengo huwezi kufikia kwenye malengo yaliyokusudiwa. Na hili ndilo kosa la watu wengi, kwamba huufikia mwezi wa Ramadhani pasina kupata ukumbusho wote. Anaingia kienyeji tu kwamba anajua jua likizama utakunywa uji, halafu utakula daku, kesho unafunga. Ndo analijua hilo tu, hajui fadhila za mwezi huu wa Ramadhani, yani una utukufu gani kwake, kuna thamani gani kwake, kuna umuhimu gani kwake. Kwa maana hiyo tunakusudia kwamba kila mmoja wetu akusudie kwamba ataifunga vizuri Ramadhani ya mwaka huu, kwa sababu huenda baada ya Ramadhani hii kukawa hakuna nyingine tena. Ikiwa wewe utaudiriki mwezi huu wa Ramadhani uliokabili, basi kuna wenzako washaukosa. Kwa hiyo na wewe ni kufikiria lile lile lililomfikiria mwenzako kwamba huenda baada ya Ramadhani hii hakuna nyingine tutakayoifunga tena. Tulipopata tutakuwa tumepata, kama ni buku tumelifunga, hakuna maandishi tena, bali kutakuwa kuna malipo. Tumefahamiana eh? Au wenzetu waliondoka ambao tulikuwa tuko pamoja na sisi walikuwa wakiyasikia kama haya au mfano wa haya, lakini kawaida ya binadamu huwa anamwangalia sana yule aliye kitandani, na ndiyo anahisi kwamba huyu hata Ramadhani ijayo atakuwa keshafariki. Na kila ukijisahau, basi huenda wewe ikawa ndiye muathirika wa mwanzo, yani utakayeondoka duniani mapema. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ni wajibu wetu kuazimia kikwelikweli kwamba endapo Allahu Subhanahu wa Ta'ala akatufikisha ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tutafanya juhudi kuliko juhudi ya Ramadhani zote zilizopita, na Ramadhani hii iwe ndiyo bora ya Ramadhani zote zilizopita. Tunaelewana vizuri? Sasa ni yepi malengo ya kufaradhishwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa hiyo funga juu ya umma zilizopita kabla yenu. Kuna umma nyingi zimepita huko, umma hizo zimefaradhishiwa funga kama vile ambavyo umma wenu nyinyi, umma wa mwisho, imefaradhishwa hiyo funga. Tumefahamiana eh? Malengo ya umma hizo kwa kufaradhishiwa Ramadhani na malengo ya kwetu ni mamoja, la'allakum tattakun, ili nyinyi mupate kumcha Mungu. Kumcha Mungu maana yake ikimalizika ile Ramadhani iwe umezoea, ulimi wako uwe umezoea kutamka ya kheri, masikio yako yawe yamezoea kukusikilizia maneno ya kheri, miguu yako iwe imezoea kuyaendea ya kheri, mikono yako iwe imezoea kukamata yaliyo ya kheri kwako, lakini na kadhalika viungo vyote viwe vimezoea mambo ya kheri, kwa sababu kulifikiria daraja hili la uchamungu ambalo zoezi lake ni funga, si kitu maskhara, kwa sababu ukilifikia daraja hili ina maana lililosemwa kwamba hili kuwa ni baya, na we utaliona kuwa ni baya, wala huleti khiari juu ya hilo. Na lililosemwa kwamba hili ni zuri kwako itakuwa halina mjadala, hilo ni zuri, hata kama utaliona liko kama baya hivi, kwa maana utafanya maamrisho yote na utaacha makatazo yote. Sasa kwa nini tumezifunga Ramadhani nyingi lakini hali zetu ziko hivi, ambapo kila mmoja anajua kasoro zake? Kwa nini Ramadhani tumezifunga nyingi, halafu ikimalizika Ramadhani au kabla ya Ramadhani unasikia mahali fulani pameibiwa? Aliyeiba alifunga Ramadhani huyu, au kama ni ndani ya Ramadhani anafunga Ramadhani huyu. Na kwa nini baada tu ya kumalizika kwa Ramadhani mtu awe ni mzinifu? Kafunga mwezi mzima wa Ramadhani, lakini ilipomalizika Ramadhani kawa ni mzinifu. Na kwa nini baada ya kumalizika kwa Ramadhani tu mwingine ahasimiane na jirani wake, yule aliyekuwa akifanya mema kwa mumewe, kwa mkewe, awe amebadilika, wa kudai talaka dai talaka, wa kutoa talaka atoe talaka? Na kwa nini yale mabaya tuliyoyaacha kama kwamba haya ni mabaya, kama kupiga ramli? Kuna watu wengi Ramadhani hawapigi ramli, wale waganga, wakiyakinisha kwamba madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko siku nyingine, lakini na hayo madhambi ya siku nyingine yanatosheleza kumpeleka motoni. Na kwa nini baada tu ya kumalizika Ramadhani wewe una harusi yako uandae watu waje wamuasi Mungu, utoe sare watu wazivue nguo walizowavisha Mungu, yani utangaze sare Watu wavae sare zako, waache hijabu alizofaradhisha Mungu juu ya wanawake. Na kwa nini mwingine apige na mwingine apigishe minanda hii au magoma ya madufu au rusharoho? Na kwa nini baada ya tu Ramadhani kuwa imeisha wengine wajenge mabanda ya sikukuu kwa ajili ya kupiga mziki? Haya yote yanaashiria kumbe sisi hatukufunga, tuliishi na njaa tu ndani ya mchana wa Ramadhani. Na hili ndilo la wengi hili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam akalisemea kwamba rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mfungaji akawa hakupata faida yeye kwa funga yake aliyoifunga mchana kutwa isipokuwa njaa na kiu. Hii ndiyo faida aliyoipata basi, kwamba mtu huyu huenda ikawa ndani ya mchana wa Ramadhani alikuwa anasengenya, anasema uongo, anatia fitina, anatukana na kadhalika. Huenda ikawa mtu huyu ndani ya mchana wa Ramadhani jicho lake halikuwa na breki kwa kuangalia wale walioharamishwa kwake, au huenda ikawa mtu huyu ndani ya mchana wa Ramadhani hakuweza kujihifadhi kama ni mwanamke, alikuwa anaenda na tabia yake ile ile ya uchi mpaka wengine wakaathirika kupitia yeye. Au yawezekana mtu huyu hakulihifadhi sikio lake, alidhania labda kufunga ni kujizuia kula na kunywa tu na kuingilia, hakujua hakika ya funga, kwamba hakuhifadhi masikio yake kutokana na kusikilizia yale yaliyokuwa ni ya haramu. Na moja miongoni mwa ambayo huwapotezea saumu sana wanawake, na ikafika jioni hawana kitu na ukamalizika mwezi wa Ramadhani wakiwa ni wenye kupata hasara, mojawapo ni kusikiliza nyimbo zile za sasa zinazoitwa kasida. Kila nyimbo ambayo utadanganywa wewe kuwa ni kasida na ndani yake ikawa vimetumika vyombo vya mziki, hiyo ni haramu kuisikiliza kabla na baada ya Ramadhani. Ni haramu nyimbo hiyo kuisikiliza kabla na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Na wanawake hapa ndipo walipoisha. Akisha kuwa na redio yake hiyo mwenyewe, redio mziki, sasa imembadilishia, imemtilia vinanda vile, anaambiwa kasida hiyo. Mwanamke anaghani, yuko uchi, sawa yeye anamuona, sawa hamuoni, au mwanamume kabana pua kuliko pua ya mamake, ndo anamuimbia na vyombo vya mziki, yeye ndo anahisi yuko kidini dini, maana hana haja ya darasa, ndo yuko darasani mwenyewe anasikiliza kasida. Hamna kasida, mnaharibiwa saumu zenu kupitia watu hawa wasiojua Uislamu, ambao wanaharibu Uislamu kuliko hata wale makafiri. Hupati thawabu wewe kwa kusikiliza mziki ambao umedanganywa ni kasida. Hata ukiona maneno yake ni ya rejareja ya kukushawishi wewe kama uone hili ni la kheri, lakini muda wa kuwa mwanamke ndiye anayekuimbia au mwanamme ndiye anayekuimbia au nyimbo hizo vinatumika vyombo vya mziki, kusikiliza hayo yote ni haramu. Na hapa kina mama ndipo wanapoumia zaidi. Tafuteni na fungueni redio ambazo hazina shubha, mtasikiliza yale mazuri. Lakini ukiona redio hivi sasa kazi yake ni kupiga mziki, achana nayo. Ikifika Ramadhani inakumaliza. Sasa msije mkadhania kwamba labda kufunga ni ile kujizuia kula na kunywa na kuingilia tu, bali ujiepushe na yote yaliyoharamishwa. Na moja miongoni mwa yale yaliyoharamishwa ni kusikiliza mziki ambao sasa umefumbiwa lile jina lake kuitwa kasida. Hata iwe anatajwa Mungu na Mtume, hata iwe inatafsiriwa aya, muda wa kuwa ndani yake vinatumika vyombo vya mziki, huo ni uhuni kama uhuni mwingine, hiyo siyo kasida. Lakini na ili uwe umefunga mikono yako uwe unailinda isiashirie kwa kuashiria kubaya. Kama unauza duka usidhulumu, usije ukaiba, Usije ukaandika la haram, la dhambi lolote lile. Pengine wewe uko kwenye kitengo cha mikopo, una mikopo ya riba, hata ile kuandika pia unalaaniwa, licha ya yule aliyekuja. Tumefahamiana? Kwa maana hiyo mkono wako uuchunge, uwe unakamata mashafu, unaisoma Qur'ani kwa wingi, unaleta adhkari kwa wingi, yani uvishughulishe viungo vyako kwenye mambo kama hayo, na ujitahidi tena ujilazimishe kula chakula cha halali, kwa sababu kila chakula cha haramu utakuwa mzito wa kufanya halali. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunatakikana tuyajue hayo, kwa sababu saumu zetu zinaonekana hazijakubalika. Kama ingelikuwa saumu zetu tulizofunga kuna moja tu ndio imetufikisha kwenye uchamungu, basi hali zingelibadilika, tungeliona kuna mabadiliko makubwa. Lakini watu wengi kuwa wamefunga sio hoja, bali hoja ni kutambua mtu anafunga kwa ajili gani. Ikiwa funga utaifunga vizuri, basi asaumu junna, funga ni ngome, ni ngome itakayokwenda kukuzuia kutokana na kuingia motoni. Na ile funga moja tu utakayoifunga wewe fi sabilillah, kwa ajili ya Mungu, na halafu Mungu akaikubali imesihi, basi kwa hiyo Mungu atakuweka mbali na moto kwa kitambo cha miaka 70. Muda wa kuenda kama miaka 70 wewe hujaukurubia moto, kwa maana tarajio wewe utaingia peponi. Tumefahamiana eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Al-Qur'anu wa Ramadhanu, au Ar-Ramadhanu wal-Qur'an, Ramadhani na Qur'ani yashfa'ani lil'abdi, siku ya Kiyama zitakwenda kumwombea mja. Ramadhani itamwambia Mungu, ai Rabbi, e Mola wangu, manatuhu taama washaraba washahawati binnahari, mja wako huyu nimemzuilia kula na kunywa na matamanio yake ya halali kabisa mchana wote wa saumu. Rabbi shafini fihi, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Mungu ataiambia Ramadhani, shafihu, muombe Ramadhani uliyoifunga vizuri. Na huwezi kuifunga Ramadhani vizuri mpaka uisomee. Kabla ya Ramadhani we unaisomea Ramadhani, uijue fadhila za Ramadhani, mambo yaliyokuwa ya suna, yaliyokuwa ya mubaha, yaliyokuwa ni ya haramu, yanayoharibu moja kwa moja, yani yote uwe unayajua. Hukumu zile za haidhi kwa upande wa funga na nifasi kwa upande wa funga, zote uwe unazijua, kwa sababu ibada ambayo utaifanya hujui faradhi yake, suna yake, vipi inabatilika, lipi ni karaha, ibada hiyo haikubaliki. Na hilo si kwa swala tu, hata kwa funga. Na hayo yanayopelekea ibada zetu za funga zisikubalike ni kuwa watu wanafunga hawajui faradhi yake wala suna yake wala adabu zake wala ya haramu yake wala yanayobatilisha. Anajua moja mawili tu, kwa kuwa ni mtu mzima kutumia kiakili, lakini si kitaaluma. Kwa hiyo nini Ramadhani kama tutaifunga vizuri, basi itakwenda kuwa ni kiumbe mbele ya Mungu ambaye atasimama kutuombea, kwa sababu tusije tukadhania kwamba sote sisi tutakwenda kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawaombea baadhi ya watu na mashahidi na wanazuoni watawaombea baadhi ya watu, lakini kutakuwa kuna vitu vinawaombea waja. Mojawapo ni Ramadhani.
Lakini na la pili litakalokwenda kusimama kama ni kiumbe mbele ya Mungu ni Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza, iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwani hakika hiyo Qur'ani siku ya Kiyama itakuja ikiwa ni muombezi kwa mwenye kuisoma. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambayo imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Ukiisoma Qur'ani nayo siku ya Kiyama itakwenda kwa Mungu imwambie, Rabbi abduka, ewe Mola mja wako huyu, kana talani billaili, alikuwa akinisoma mimi wakati wa usiku. Rabbi shafini, ewe Mola nipe mamlaka nimuombee. Mungu ataiambia shafiuhu, muombee. Kwa hiyo Ramadhani itapata amri hiyo ikuombee, sambamba na Qur'ani zitaambiwa haya, muombeeni. Lakini Qur'ani hapa itakayokwenda kukuombea kwa hadithi hii ni Qur'ani utakayokuwa unaisoma wakati wa usiku kabla kulala au unalala, halafu unaamka unaisoma. Lakini hata ile ya mchana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'ani kikwelikweli, kwa sababu siku ya Kiyama itakwenda kumwombea mwenyewe. Unaisoma matini, tafsiri, ahkami, unafanyia kazi yaliyokuwemo ndani yake. Kina mama wengi huwa hawasomi Qur'ani. Ikifika Ramadhani kazi yao ni kupika tu. Kama mume ana nafasi yuko jikoni, utafikiri anauza hoteli nyumbani, futari ngapi ngapi. Hili litawanyimeni fursa. Ikiwa kila wakati we uko jikoni tu, Ramadhani yote we kazi yako ni jikoni, muda huu huna msafu wala huna adhikari, unaandaa futari hii kisha hii kisha hii, we kazi yako ni kula tu, ndilo ulilofahamu muhimu katika Ramadhani. Wallahi utapata hasara. Na nyinyi wanawake hata hamna muda zaidi wa kupoteza, kwa sababu siku zako za kufunga zinahesabika, si aghalabu kuzipata zote. Kwa hiyo pale utakapohisi hivi sasa niko free, nafasi ni nzuri, unafidia mchana na usiku, ili ukija ukipatwa na hiyo dharura ya haidhi ima nifasi, tena wewe uingie kwenye upande wa adhkari na dua na istighfari, utakuwa una nafasi hiyo masaa yote ya mchana na usiku. Lakini maskini wanawake wengi hivi sasa wamemiliki simu kubwa, hawana lolote wanalolifanya isipokuwa kupiga ramli tu, kutizama nyimbo tu huku na huku, michezo tu, hawana habari. Na wanawake ni wapungufu sana wa ibada, kwa sababu ndani ya Ramadhani watu wanaswali, yawezekana yeye haswali, watu wanafunga, yeye hafungi. Amepoteza wakati wenye fadhila. Lakini Waswahili husema kushindai kwa tonge unamshinda kwa nini? Ehe. Kwa sababu ikiwa hujui kusoma Qur'ani vizuri na kupa shida, kithirisha kuleta adhkari. Sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia yeye Qur'ani inampa shida, amfahamishe kitu mbadala akiseme. Akaelekezwa kwenye adhkari. Tumefahamiana? Mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi ndani ya Ramadhani, unapata malipo makubwa. Hali ya kawaida tuweke mswalia Mtume mara moja, Allahumma salli ala Muhammad, ukaongeza wa ala ali Muhammad, pengine umepandishwa daraja 10, umefutiwa makosa 10, umeandikiwa mema 10, na Mungu kakutakia rehema mara ngapi? 10. Unaonaje wewe ndani ya mwezi wa Ramadhani ukajiwekea mkakati huo? Na miongoni mwa mambo yanayotakikana ndani ya Ramadhani, ujipangie Iwepo amali moja au mbili, amali hizi unazidumisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na kwa nyinyi kina mama mna fursa nzuri, ziko aya tatu, ziko aya tatu ukizisoma hizo kumwomba Mungu juu ya watoto wako, Mungu anakunyoshea watoto hao, na unatakikana uzidishe zaidi kuzisoma aya hizo kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhani, ila utakapokuwa na dharura. Hizo tutakuja kuzitaja baadaye, hivi sasa zitatushughulisha. Lakini tunalolisema, unatakikana uwe unayo amali moja au mbili, hiyo isikupite amali hiyo ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Yawezekana miongoni mwenu mnazo nguo nyingi nyie, tumefahamiana, kila mmoja na siri yake. Yawezekana hapo ulipo unayo mivao kama 60, au haiwezekani? Nyinyi watu wa shamba, lakini watu wa mjini, nimetaja nini hapo? Lakini na hawa watu wa shamba, mtu anakufa mwanamke, unakwenda kwenye mirathi yake, ana mivao ya kanga 150, yote inarithiwa, kenda na nguo nyeupe kaburini. Hebu wewe kama unazo nguo, kwanza hakikisha unachokitoa sadaka ndicho cha kwako. Tumefahamiana vizuri? Unachokiacha unakuja kurithiwa. Kwa nini usithamini cha kwako? Mwezi wa Ramadhani sadaka yake ni bora, iwe chakula, iwe ni kivazi, iwe ni kinywaji. Hebu wewe kadiria, ndani ya mwezi mosi utatoa sadaka mvao mmoja, mwezi pili mmoja, mwezi tatu mmoja. Unaitenga kabisa, kama utakuja kufa pia unahusia, utapata thawabu kiasi gani wewe? Na mtu anemvisha mtu nguo, na yeye atakwenda kuvishwa nguo za peponi siku ya Kiyama, nzuri, hariri nzito na nyepesi. Mshonaji si mwanadamu. Unaonaje wewe unayo mivao kama hiyo, usitenge kabisa kwamba kila siku ukatoa mmoja mmoja. Unaonaje wewe kama hali inakuruhusi, kama hali inakuruhusi usi nini tushazi nini ilekeze huko huko. Unaonaje wewe kama hali inakuruhusi kila siku ukatoa sadaka 5,000, 10,000, 100,000? Tumefahamiana? Unaonaje wewe hiyo hali haikuruhusi, lakini una vyakula hata kile unachopika nyumbani, kwa nini usidumishe kila siku unayopika kutoa sadaka kwa jirani au kumpa sadaka maskini, hata kama ikawa ni robo kilo ya tende au chochote kile ambacho kitamsaidia Muislamu mwenzako akaweza kuondoshea saumu yake. Kwa sababu man fattara swaima, mtu atakayemfutarisha mfungaji, basi na yeye ana mfano wa ujira ule ule aliyopata, pasina kupunguziwa ujira wake yule aliyefunga, pengine ndo apewe huyu. Kwa hiyo kina mama, Ramadhani inakuja. Ramadhani ni mwezi wa kheri, kila kitu chake kheri yake iko juu. Wenzetu maswahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni sadaka gani au ni sadaka ipi iliyo bora? Wakajibiwa, sadakatu fi Ramadhan, ni sadaka inayotolewa ndani ya nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Fikiria nini ukitoe, na kama huna cha kutoa basi walkalimatu tayyiba sadaka, na maneno mazuri ni nini? Sadaka. Mfahamishe mwenzako jambo la dini, mnasihi, mraghibishe, yani mhamasishe aweze kufanya mambo ya kheri. Kwa hiyo Ramadhani hii inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atufikishe, lakini Ramadhani ndiyo mwezi wa mabadiliko. Badilika, uwe mtu mzuri kwa mumeo kuanzia sasa. Muombe radhi kwa makosa uliyomkosa, kwa unaoyajua, kwa unaoyakumbuka na kwa ulioyasahau. Nenda kwa mamako, kamuombe radhi. Nenda kwa babako kamuombe radhi kwa unaoyajua na usiyoyajua. Una jirani wako haraka sana, kama una uhakika au dhana, enda ikawa kuna siku mmegombana kidogo kwenye mfereji, wewe unasema ni wa mwanzo, yeye anasema ni wa mwanzo. Kabla hujaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, nenda kamuombe radhi. Mnanifahamu? Lakini yawezekana wewe una mke mwenzako, mshagombana, mshapigana, nenda kamuombe radhi, kwa sababu kina mama mna siri kubwa nyie. Kuna mtu mmoja alikuwa na wake wawili. Ana wake wangapi? Siku moja akaishiwa na pesa, akaazima simu ya mke wake, anataka kumpigia mtu jina lake limeanzia K. Katika kuvuta majina ya K, mna jina limeandikwa Kutu. Limeandikwa nini? Ehe. Kashangaa, Kutu ndo mtu huyu? Nani huyu Kutu? Akasema subiri ni mjaribu. Alipompigia yule Kutu, kapokea mkewe mdogo. Ndo nini hii sasa? Mtu mwenzake, binadamu mwenzake kama yeye, we mke mwenzako unamsevu kwa jina la Kutu, mwenyewe akisikia atafurahi. Sasa huenda ikawa na wewe umefanya kubwa kuliko hili, kumsalimia kwako matusi. Wanawake wengine ndo walivyo, kusalimiana kwao ni nini? Matusi. Yawezekana kushagombana naye, kushapigana naye, kushamtumia watu wampe salamu, ulijiona wewe ndo mke mkubwa, mume umempata mwanzo, yeye hana nafasi kama mwizi. Au yule mdogo ndo kaona ule mkubwa kama ndo mwizi kwa mumewe, anamtukana, anamtukana. Huu ndio muda haraka wa kukimbilia kwenda kuombana radhi, na hayo ndiyo maandalizi ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kuupokea. Lakini kama utaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani una ugomvi na Muislamu mwenzako, hasa hasa awe jirani, una ugomvi na mke mwenzako, hampatani, salamu zenu za kusalimiana ni matusi, kila mmoja anajiona hamthamini mwenzake, hamnafunga nyie, kwa sababu hizi siku za kawaida hakuna swala inayopanda mbinguni kwenu wala sadaka wala wema wowote mpaka mtakapopatana. Unaonaje ifikie Ramadhani, wewe uingie kwenye Ramadhani na hali hii? Wewe ndio unalaaniwa, na Ramadhani ikimalizika wewe ndio unathibitishiwa moto. Tumefahamiana jamani? Mwezi huu wa Ramadhani tuna kariri, sisi sote tunashindana kuondoka duniani. Tuna kariri kutoka mwaka jana hadi mwaka huu hapa darasani wanafunzi weshakufa zaidi ya wawili. Tumefahamiana? Huwa tuko pamoja hapa, wala hawakutarajia kwamba mimi nitakuwa wa mwanzo kati yetu sisi. Sasa tusifanye mchezo na Ramadhani tukafadhilisha kulala tu. Tudumu darasani, ndimo mahali mwa kheri. Ukitoka darasani kaa nyumbani mwako, fanya ya nyumbani, lakini usifungue nyimbo. Tumefahamiana? Kuna watu wa upande mmoja hao ni wazuri, akimvinya ule mtoto wake anamvinya kwa adhkari. Tumefahamiana? Yule mtoto anazoea. Lakini ukikaa tu hoani mama hoani, kitunguu kwa ubani au nini, ndo nini, hata nidhamu hayana, maneno ya ujinga ya mabibi zetu. Hoani mama hoani, kitunguu kwa nini, ndo nini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na nyingine imeanzia vipi? Si mnazaa nyie watoto wenu mnawa nini vipi? Nyoka kalala njiani, mkanyage kichwani. Nyimbo za kina bibi wajinga ambao walikuwa hawajui wanachokisema. Mtoto wako ukimrusha, mrushe kwa adhkari, anazoea mapema yule ulimi wake. Tumefahamiana? Lakini we mathalani una ujauzito, kazi yako ni kuimba tu, huyo mtoto ndo wewe vo.
Utakuja kupata mwimbaji mzuri. Tumefahamiana. Kuna mtu mmoja alikuwa na mimba, mwenyewe anasikiza nyimbo tu huyo, na akaweka nadhiri aje apige ngoma. Huyo mtoto kaathirika kivyote vyote huyo. Tumefahamiana, hasikii lolote, kaathirika kingoma ngoma tokea mama yake ana mimba. Mama yake kazi yake kuimba tu, anachosikiliza ni nyimbo tu, kaeka nadhiri aje ampigie dufu sijui nini. Kaathirika kweli kweli huyo mtoto. Sasa tunamalizia nasaha zetu kwa kusema mwezi wa Ramadhani umetukabili, na kiini cha, yani mafanikio, kiini cha mwezi wa Ramadhani ni kuupata usiku mtukufu. Ukiukosea usiku wa Lailatul Qadri, basi wewe bora ungelikufa kabla ya Ramadhani kuliko kuingia Ramadhani halafu ukawa hukufaidika na usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo kuitakifu misikitini kwenye kumi la mwisho zaidi haiwahusu wanaume tu, kwamba wanawake hawahusiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa likiingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani halali na wake zake, anakaa msikitini, hatoki ila kwa dharura ya haja tu kwenda chooni na kurudi. Alikuwa anakesha karibuni usiku wote, anautafuta usiku mtukufu na Ramadhani imalizike ya mehodhi, kheri kubwa, pamoja na kuwa yeye ni mwema, tena ni mwema hata kama hakuitakifu, lakini alikuwa usiku anawamsha wake zake, watu waliomo nyumbani waswali, na alikuwa akiitakifu na wake zake msikitini kwa uhai wake, na wakaitakifu wake zake mpaka akamalizika. Na alikuwa Ummu Salama ana istihala, lakini alikuwa akiitakifu msikitini, anajihifadhi. Mama Aisha anasema ilikuwa mara nyingine anamwekea chombo, kwa sababu istihala ni tofauti na haidhi. We mzima tokea uzaliwe umeitakifu lini? Ramadhani ngapi umezifunga? Ngapi umeitakifu? Kwa hiyo kwa kuzingatia hili pia tunamwalikeni kule Kidoti inshallah, kuanzia mwezi 20 kutafanyika itikafu. Njoo na mumeo, limeshindikana hilo kwa mazingira yalivyo, tuletee huyo mumeo. Tumefahamiana eh? Munao watoto nyi wakubwa wakubwa ambao hawakojoi misikitini, basi munawaleta kule. Kumizima atakuwa yuko pale pale, kama haja yake kachoka mazoezi, atazunguka msikitini, atakaa sawa. Msikiti una nafasi, asije na pesa ya kadi, aje yeye kama ni yeye. Akiona anachukua sadaka na achukue, lakini si kwamba itakuwa ndiyo pingamizi ya chakula. Atatoa sadaka, itajumuishwa kwa ajili ya kufutarisha wafungaji. Tumefahamiana vizuri, lakini si kwamba hana tena asije, kwa sababu kama tutasema tuweke kadi itabidi tumwambieni 80,000. 5,000 unapoambiwa ijtimai toa unalalamika. Una chakula cha 5,000 kwa siku tatu. Njo wewe kama ni wewe, ukiwa na sadaka chukua, kwa sababu ni mambo yatakayohimizwa, lakini sio ni michango, kwamba mwezi ule wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa sadaka. Wewe uko kule hukuchukua hata shilingi 100, utatoa vipi? Bali ukiona pana haja utamtafuta muhusika, hii pesa yangu nikanunuliwe kreti 2 za maji wapate kunywa wafungaji. Amenajumuisha kwenye iftari, kwenye hiki, kwenye hiki. Ni kheri juu ya kheri. Mwaka jana hatukujua tutakusanya watu wangapi, lakini tahamaki tumekusanya watu 400 karibuni na 50, na wanawake karibuni wangelituzidi, si wanaume. Wengine wametoka Mombasa, Kenya, na mara hii wamesema watakuja kwa wingi kweli kweli. Kwa hiyo fursa hii tusimliane, we mwambie mwenzako, mshawishi mapema ajipange. Kina mama wengi linapoingia kumi la mwisho, wao akili zao ziko kwenye kuvaa na kupika tu na kujipamba. Unajipamba Ndani ya kumi la mwisho. Hiyo kujipamba ndio inayokuhalalishia pepo, ndio inayokusababishia upate radhi za Mola wako, kujipamba ndani ya mwezi wa Ramadhani. Je, hawa wake wa Mtume walikuwa wachafu? Na wake wa maswahaba walikuwa itakifu msikitini walikuwa wachafu? Kwamba wewe kumi la mwisho kazi yako kutafuta hina tu. Ni vizuri, kwa sababu hina ukiwa na mume umeitia kwa malengo utapata thawabu kwa siku zozote zile. Lakini usifanye kumi la mwisho kwamba ndilo kumi la kutia hina ukaacha ibada. Maana hata kuswali wengine tena huwa hawaswali. Yeye ana hina yake tu ya kuja kumwasia Mungu, kuvaa dira, makwapa nje, ndo mwenyewe anaonesha maua yake ya piko yalivyomkaa na kudhihirisha mapambo, ndo alichokipata ndani ya Ramadhani. Mkifadhilisha kupika maandazi ya pembe tu na keki za aina gani ambazo siku zote si haramu kuzila, mtakosa kheri. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo na nyinyi mna haki ya kuitakifu. Hao waliokuja msije mkafikiria wote walikuwa ni vibibi vizee. Tumefahamiana. Hivi sasa nimekutana na watu wengi wamewajuzia, wasema nitakuja na mke wangu, na wewe sema nitakuja na mume wangu. Ikiwa nyumbani hakuna mlinzi, una watoto wengi, wengine wabaki, lakini ala kulli hali tuletee huyo mumeo aje abadilike. Tumefahamiana. Na wewe ikiwezekana jipangeni mapema, muje nyote nyumba yenu, tafuteni mlinzi muweke. Lakini mume na mke hata mmoja hakuja, itakuwa hamkulifanyia haki kumi la mwisho. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullaha alazima li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.